Hali ikawa ndivyo hivyo, tukapoteza. Hapa kwenye studio hii leo ninaye Msafiri, kijana machachari kweli kweli, nywele hajanyoa lakini yako vizuri. Msafiri, jambo?
Si jambo, hofu kwako.
Sina hofu, niko vizuri. Naona sitingiki leo. Gali, kipenzi cha wengi.
Chukizo la wachache.
Ehe.
Nashukuru sana, nafikiri style ya vijana hiyo, usio na wasiwasi nayo. Na nafikiri ulivyosema mambo ni mengi, tunasubiri angalau ukiangalia All African Games sasa tutegemee tena riadha.
Ehe. Riadha tu.
Ni mashindano tofauti kama ulivyosema usiku leo Malkia Strikers, ndondi jana tumeshuhudia, na ukizungumza hapo utangulizi kwenye draw ulisema Manchester jana imejulikana miaka.
Espera la pelota, Lolo, ¿eh?
Na bila shaka wote warembo wa timu ya taifa Harambee Starlets ambao walikwenda pale Blantyre ya Malawi kuwakilisha timu ya taifa kwenye mashindano ama taifa la Kenya kwenye mashindano ya kufuzu michuano ya Olimpiki mwaka 2020 iliweza kupoteza pale ugenini, lakini hapo jana waliweza kurejea nchini na wanasema kwamba pale Machakos Malawi itakuwa ni kilio kwa manake lazima washinde ili kuweza kupata nafasi ya kusonga mbele.
My situation is to build the confidence and character to win it in Machakos, because all the possibilities are within us. We get it 1-0, we get it 2-1, the possibilities are the variations are high. The only thing that we need to hold tight is not to concede, and this is the mental attitude that we bring in this game in Machakos.
Game ilikuwa a bit tactical, but we fought our best. Then on Sunday we are going to win our match because we had many chances than Malawi.
Bila shaka yote tunatarajia kwamba siku ya Jumapili pale Machakos itakuwa ni kilio kwa Malawi. Lakini kwa sasa hebu tuangazie taarifa nyingine ambapo warembo wa Kenya ambao walisusia mashindano ya Afrika pale Morocco waliweza kwenda Zurich na kuzua zogo pale, manake waliweza kushinda nafasi za kwanza tatu kwenye mbio za mashindano ya Diamond League ya IAAF, ambapo walishinda nafasi ya kwanza, ya pili, ya tatu na kufunga kazi kwenye mbio za mita 3000 kuruka viunzi na maji.
So just over 7.5 laps of the track. Still only 5 women in history have broken 9 minutes, which makes that world record. Famously beat Chepkoech in Oslo at the Diamond League meeting a few weeks back. So Chepkoech in second place has won 5 of her 6 steeplechase this year, but she meets ahead of Kiyeng, who almost stumbles out of the water, but she still looks astonishingly relaxed and calm, considering she put herself under enormous pressure, was clearly going for the world record here tonight, but absolutely misjudged it with a suicidal first kilometre, solid second kilometre, strong enough final kilometre to stay clear, and wins here in Zurich. 3:04 that final kilometre. So her last 2 kilometres, 3:05 and 3:04 after 2:51. That is the story in a nutshell. Crazy, crazy fast early pace from Beatrice Chepkoech. She does indeed win, but a world record opportunity has gone begging here tonight, which clearly was her goal.
Hongera kwa Wakenya wale ambao wanawakilisha taifa vizuri pale Zurich mji ambapo waliweza kushinda vizuri na kumaliza nafasi tatu bora na kufunga kazi, lakini wengi wanasema kwamba mbona walisusia mashindano ya bara la Afrika. Lakini vile vile tukiendelea mbele ni kwamba Joshua Cheptegei yule Mganda anazidi kuwapa Wakenya siku ndefu kila wakati tunapokutana kwenye mashindano yoyote yale ya mita 5000. Huenda sasa Kenya haipo kwenye mashindano ya mita 5000, maanake tunapoteza kila wakati. Joshua Cheptegei alimaliza nafasi ya kwanza huku Mkenya Kimeli akimaliza nafasi ya tatu.
Still only 19, hard to believe, isn't it? Seems to have been around ages. Kejelcha himself, only 22. 12 and a half laps of the track. And they haven't asked for anything too silly, which I think is good. Down by the big names, but they've got a bit of work to do.
Well, I love to see this, Steve. I mean, I'm a cross-country man. To go back to my roots, and him's the more established 5,000-metre runners. But, you know, we mustn't underestimate Chep.
Cheptegei hanging on for the victory. What a great run. It's going to be under 13 minutes. Cheptegei wins. Gebrhiwet second, and then a big sprint. Bekele just getting outkicked by Kimeli for The next place, and Kejelcha completely out of it. Well, well done, Cheptegei. He deserved it. He committed himself. Silly games being played in the early laps by Kejelcha and Gebrhiwet and Barega, all looking at each other. Well, while they did that, Cheptegei got on with business, went on and won it in a new personal best. Sifan Hassan must be saying to Yomif Kejelcha, what were you doing there? What went on?
Jamaa yule anasalia kuwa tisho kwa Wakenya wote ambao wanashiriki mbio za mita 5,000 kwa masafa mafupi, kwani ni jamaa ambaye huenda ni mtu ametoka hapa nchini, lakini tunashindwa inakuwa kwaje? Manake medali zote zinakwenda Uganda kila wakati tunakutana naye Hasani Naudhi.
Inaudhi, na si yeye tu, mumelia sana kwa usu Waganda wanaanza kuzitoa medali zetu, na ukiona jina unasema ni Mkenya. Nilikuwa napiga gumzo wakati mmoja na Robin Toskin, alikuwa ananiambia kwamba hawa ni Wakenya mpakani, wakavuka wakapewa uraia kule Uganda kwa sababu maslahi ni mazuri, wanalindwa vizuri, hakuna kwamba mkesha wa kusafiri mnatimuliwa kutoka hotelini, na wao wakishinda haswa rais anakubali kama Museveni, unapewa vya kupewa na unashukuru.
Anakubali japo wengi wampende, lakini rais anashughulika.
Na uliona hata tangu zama za Stephen Cherono akibadilisha uraia akawa Said Shahin, na wengi wamekuwa wakibadilisha uraia na watabadilisha sana. Mambo yanabadilika ndugu yangu.
Nakumbuka niliudhika sana yule mrembo wa Bahrain alipokwenda pale Bahrain akakimbilia Bahrain akashinda medali ambayo tulifaa kushinda sisi.
Naam.
Na ubaya yani Mogire, haya ni jambo la kusikitisha kwa sababu haya ni mambo ambayo kila saa tunazungumzia. Ukiangalia vile serikali inaangalia maslahi ya maslahi ya wanariadha pia na michezo mingine, tunaona ni jambo kila siku lazima tuseme mambo yale yale.
Wanariadha
Kwa nini watu wakienda wanafungiwa katika hoteli? Kwa nini watu wakienda mara allowance hakuna? Ni jambo ambalo kila siku linajirudia, na ndio maana unaona sasa wanariadha wengine wanaamua kwamba wanavuka ule upande mwingine.
inachukiza, wanaamua kwenda. Unajua nilikuwa nazungumza na narudisha siku nyingine, nilimuuliza mbona uende pale ukimbie na haupewi kitu bana, serikali hata ikutambui. Akaniambia Jeff, hauelewi. Unaposimama pale kwenye lile jukwaa alafu wimbo wa taifa unapigwa stanza zote tatu, haujui mtu unavyohisi, ndio ungezungumza ungejua, haungeniuliza.
Ule uzalendo. Na kuna baadhi ya wanariadha wakati unapigwa wimbo wa taifa wa mataifa yao utaona wanatokwa na chozi, ule uzalendo.
Unalia. Namkumbuka yule Chebet, mbio za nyika Denmark, alilia
Naam, ilivyokuwa. Lakini tujiulize mpaka sasa ni Wakenya wangapi wana uzalendo kiasi hicho? Kwa nini nauliza hivyo? Wajua hawa wanariadha wetu wamepigana sana.
sana,
Kuna baadhi ya marupurupu wakienda mashindano tangu wakati wa Rio, unaambiwa ukishinda dhahabu utapewa kiwango hiki, fedha kiwango hiki, shaba kiwango hiki, lakini kuzipata hizo hela balaa.
kiwango hiki tabu
Kisha unaongezewa mzigo, unasema tutaanza kukata ushuru haya malipo mnayopewa huko mkishinda mashindano kama ya Diamond. Inasikitisha.
Na tukumbuke pia mkono mtupu haulambwi. Kwa hiyo lazima tuangalie pia maslahi ya wanariadha.
bila shaka yote. Lakini tukiendelea mbele ni kwamba Kenya iliendeleza msururu wake wa matokeo mazuri kwenye awamu ya tatu ya mashindano ya idara ya polisi miongoni mwa nchi za kanda Afrika Mashariki, huku ikiongoza jedwali la kuwafikia siku ya tatu ya mashindano hayo. Rutino Kunyike anatuarifu zaidi.
Siku ya tatu ya mashindano ya polisi miongoni mwa nchi za kanda ya Afrika ilishuhudia matokeo tofauti, huku Tanzania ikishinda mchuano wa taekwondo katika mizani ya lightweight. Mtanzania Ino Samali Munuo alimbwaga mpinzani wake kutoka Kenya Isaac Kwoma na kukwachua alama 17 dhidi ya 15.
Ushindi ni stepping stone, sawa, kwamba hii ni hatua ya kwanza, bado kuna umbali mrefu tunatakiwa twende ili tufike kule tunapo pakusudia kupafikia.
Katika mpira wa mkono ukipenda handball, Rwanda iliilaza Uganda alama 34 kwa 23, Rwanda ikiongoza mechi hiyo kwa ustadi kila dakika. Katika msimamo wa handball, Rwanda walichukua ushindi wakifuatiwa na Kenya katika nafasi ya pili, kisha Uganda katika nafasi ya tatu. Kenya nayo ikaonyesha ubabe wake katika safu ya riadha. Gladys Musyoki alipata ushindi katika mbio za mita 800 huku akimaliza mbio hizo baada ya sekunde 53.9. Katika mbio za wanaume, William Ryan aliipa Kenya ushindi baada ya sekunde 46.7 huku Mkenya Stanley Kieti akimaliza katika nafasi ya pili.
Katika mbio za mita 800, Wakenya Joshua Masikonde, Gideon Chepkonga na Cosmas Maloba walimaliza katika nafasi ya kwanza, pili na tatu mtawalia, huku mbio za kinadada zikiongozwa na Emily Cherotich.
As Kenyan saa hii tunajikaza, tunahofia trials ikuwe mzuri on 12 on 13 ya majaribio ya kwenda Doha. Tunaomba Mungu atupe afya mzuri tukiwa na wenzangu Madam Janet akituongoza na Naomi na wenzangu kutoka mafosi zingine.
Kenya wamefanya vizuri kwa sababu hii ni mbio ambayo inaleta umoja katika East Africa, na tunashukuru Mungu kwa kuwa sisi wenyewe ndio tumekuwa tuna host na tunapata hiyo ushindi.
Mashindano hayo yatafika tamati siku ya Jumamosi jijini Nairobi. Kenya imeweza kushikilia usukani katika awamu hii ya tatu. Hata hivyo, wanariadha wanaomba mashindano haya yahusishe nchi zote za Afrika ili kuitilia ladha zaidi. Rotuno Konyike, KTN Michezo.
Na bila shaka ni mashindano mazuri yale ambayo tunakunyika na angazia, lakini vile vile unaweza kuendelea kuzungumza nasi kwenye mitandao ya kijamii kwenye